Assalamu alaikum. Qala Allahu taala, afaraaita in matta'nahum sinin. Allah subhanahu wa ta'ala asema, je, mmeona tulivyowaneemesha miaka mingi? Thumma jaahum ma kanu yuadun, kisha yakawajia ma kanu yuadun, yale ambayo wameahidiwa. Na kitu walichoahidiwa ni mauti. Wameishi miaka mingi kwa furaha, wakajenga, wakahangaika, wakamsahau Mola wao, lakini thumma jaahum, kisha akawajia. Nani huyo aliwajia? Almaut. Ma kanu yuadun, walioahidiwa kwamba huyo atakuja bwana mauti. Kwa hivyo tujiulize, kam bainaka wa baina almaut, kuna muda gani wewe baina yako na baina mauti? Jiulize wewe nafsi yako mwenyewe. Ukishajiuliza utapata jibu la kutatamisha. Je, kad yakunu sanawat, je, itakuwa bado imebaki miaka? Au kad yakunu shahran, au imebaki mwezi tu, au kad yakunu yauman, au imebaki pengine siku tu, au kad yakunu saa, imebaki saa tu moja. Lakini kad tadhaku alyawm, leo unaweza ukawa unacheka, watukhatitu lilghad, mwenyewe unapanga mipango yako ya kesho, watajmau almal, na unakusanya pesa, watabni, na unajenga albait, buyut, nyumba. Thumma tati kalima, kisha linakuja neno. Neno gani? Thumma jaahum kalima wahida tu, kalima wahida. Nasema ni thumma jaahum, kisha akawajia nani? Almaut. Jaahumul maut, amewajia mauti. Fantahat tijara, biashara ikesha. Wantahat almanasib, vyeo vikamaliza navyo vikesha. Wantahat alkhusumat, yale mapambano ulikuwa ukipambana na wenzako nayo vile vile yakesha. Wantahat kadhalika, wantahat alahlam, na zile mipango yote nayo ikakatika. Hii ndiyo dunia. Kwa sababu ukitizama, hebu kaa mwenye fikiri na uwazi, unaweza kujiuliza, aina al-amwal allati jamaaha ashabuha, ziko wapi zile mali ambazo watu walizikusanya huko nyuma? Ziko wapi tangu miaka sinini wa sinini? Ziko wapi? Zimewafaa nini wale ambao hawakuzitumia vile sheria inavyotaka? Aina albuyut allati shuyidat, ziko wapi zile nyumba ambazo watu wamezijenga? Vile vile, aina alladhina kanu yamlauna almajalis, wako wapi wale ambao walikuwa wamejaza vikao mbalimbali, wakivikaa vigenge, wako wapi? Wa zamani hawapo tena. Sasa hivi ndio nyinyi wapya au sisi wapya ndio tunajenga hivyo vikao. Sasa tunavitumiaje hivyo vikao? Hii leo vikao hivi yamlauna nasa lahikan, wanajaza watu katika hivyo vikao vicheko, lahwan, michezo, upuuzi. Sasa lazima binadamu akae afikiri, ikija hiyo siku alyaum, watu hao waliotangulia hum tahta turab, wako chini ya udongo, wako ndani ya makaburi, hatunao tena. Hebu wewe tizama haulak, wangapi washaondoka, unaowajua, unaowapenda. Je, wao ni bora kushinda wewe au wewe ni bora kushinda wao? Kwa nini wakatangulia wao na wewe ukabaki?
Tupate ibra, tupate kuzingatia kwa huu muda uliobakia. Kwa hivyo wanatamani, la yamlikuna hasanatan yazidunaha. Sasa hivi wale watu ambao wameingia katika makaburi, kama walifanya mambo yao mabaya, hawana wema wanaoweza kuuzidisha, wala sayiatan yamhunaha, wala hawawezi kufuta dhambi moja tu waliokushaifanya, hawawezi kuifuta, itabaki pale pale. Hii ndiyo hali halisi. Wa haya machache tuyashike na tuyazingatie. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.